Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Everybody say,
Uko pale.
Baba amesema ndio. Oh, ameamua. Baba amesema ndio. Oh, hey, let me see you dance. Come on. Hey. Amethibitisha mimi ni mtoto wake, sina mashaka na yeye. Kifo cha
Vipi tena pasta?
Aisee, kuna kitu ambacho kimeshtua moyo.
Nini tena pasta?
Mazingira haya yanaonekana yako sahihi.
Mbona si tofauti? Hamna mazingira hapo sahihi bwana pasta. Mazingira hapo sahihi jamani. Kuna nini jamani?
Hebu ngoja kwanza.
Kuna nini jamani? Huku kweli mnakaa kwa makini
Amina, ngoja some neno la Mungu kwanza kwa ajili ya utangulizi.
Ni kweli kabisa.
Nitasoma katika kitabu cha Zaburi 109, ina neno la Mungu nasema kwamba Ee Mungu wa sifa zangu, usinyamaze, kwa maana wamenifumbulia kinywa cha mtu asiye haki cha hili. Nenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, uketie mahali pa juu. Cha Luka ulisema kwamba nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge, hakuna kitakachokudhuru. Naenda kukanyaga mizukure kwa tunatoesha kila nguvu, tunatoesha kila mamlaka katika mji huu, tunatekenyara falme za kichawi, tunatekenyara falme za kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Oriko shanda la
Unaweza kila aina katika
Baba, tunakushukuru. Hosikantayo yaikompiro tebo yekentaba yaikoria tebo yekentebo ikaikoria kambi aikampala kila mikataba iliyo kinyume Kristo, kila nguvu, kila pepo, kila pepo, kila pepo, kila falme, kila falme, kila Baba, tunasema asante kwa ajili ya muda huu, asante kwa ajili ya wakati huu, maana Mungu umeweza kutuonekania. Baba, tunajiweka mikononi mwako tukiomba ututangulie katika safari hii kwa jina la Yesu, amen. Kwa kweli mji wenu tunashukuru.
Jamani, huku mnakaa kwa amani Mchungaji, yani kuanzia nifike, yani sijawahi kuona, yani kuna mambo ya ajabu ajabu, yani kila siku nafuatilia mchungaji. Poleni sana jamani.
Kwa kweli, kwa kweli tunashukuru sana.
Poleni sana.
Aisee, kwa kweli mazingira yani inatakiwa neema ya Mungu endelee kuhusika.
Yaani mchungaji, mimi nitakushukuru sana, na kushukuru tena, nazidi kukushukuru sana na sana mchungaji.
Ila kuna kitu nataka nikwambie. Na unajua kuna mazingira mengine watu wanaishi katika hali ya kutegemea sana ushirikina na wanaishi kwamba kwa hali hiyo wamefika mwisho, lakini mimi naamini safari hii wakati wa Mungu umeshafika.
Mchungaji, nitakushukuru sana endapo kufanya hivi.
Ndio. Kweli.
Kiukweli kijiji kimeingiliwa. Kijiji kila siku kuna matatizo ya ajabu ajabu. Mimi nakwambia kuanzia nifike sasa na mwezi mmoja sijawahi kutoa usingizi mchungaji.
Ndio.
Naota ndoto za ajabu ajabu, vitu vya ajabu ajabu naziona vinakuja usingizini.
I say. Katika mji huu.
Katika mji huu mchungaji, mimi nitakushukuru sana endapo kuja kutimiza ndoto yako.
Kwa kweli.
Kama kijiji kitakuwa na imani ya Bwana, mimi naamini ya mambo hayatakuwepo tena.
Ndio. Watu watafunguka. Mungu yani hakuna anachokishindwa. Mungu hakuna anachokishindwa. Amini safi, kwa sababu kwamba watu huku inaonekana wamefungwa na mizimu, wamefungwa na nguvu za giza ambazo ndio hizo kwamba uchawi na mikataba ya kina babu ndiyo hiyo inayowasumbua, na wa babu zao na baba zao waliwalisisha na kuona kwamba ni vitu ambavyo vinafaa sana kuishi navyo, lakini kwa sababu nimefika, mambo hayo yote yatakuwa sawa.
Amina mchungaji, amina mchungaji.
Tunashukuru sana.
Mchungaji, nitashukuru sana kiukweli.
Haina shida kweli.
Yaani huko takia ipate huduma huko. Huko na kanisa wewe.
Kanisa hamna, yani hamna kanisa, hamna msikiti, hamna kanisa.
Kanisa hamna
Yaani mchungaji nakwambia huku ni vitu vya ushirikina, yani ni mambo ya ajabu ajabu kila leo.
Oe, mtumishi. Yaani hapa tufanye mpango ili taokoa wanadamu huko.
kwa kweli.
Ili
Mchungaji.
Basi nilipanga nifike huku nikae muda kama wa siku 3 au 4, ila nitafanya yani hiyo nigeuze, nitakaa mwezi na nitaita baadhi ya washirika.
tujenge angalau hata kanisa yani.
Ile ya dandana Ubazamini zetu kanisa batuleka abapanzi bavumile ukubadivanelele tina jogabili masikunye siyajabula ile ya dandana Aibazamini zetu kanisa aibatuleka ile ya dandana ubazamini zetu kanisa batuleka
Nimewaita hapa.
abapanzi bavumile ukubadivanelele ina jogabili masikunye siyajabula
Nataka tuende tukaimalize hii kazi. Sawa? Maana najua kabisa tushavamiwa muda mrefu sana, tushavamiwa. Nenda kumalizia kazi. Mnaelewa?
ya dandana
Sawa. Naomba tukaende na kazi, alafu tumalize.
Aibazaminu zetu kanisa aibatuleka.
Wala huko hamna banda lolote ambalo watu Jumapili, Jumamosi, Ijumaa wanaweza kaenda kufanya ibada. Yaani kijiji unavyokiona hivi, basi ndio kila kitu kinaendesha hivi. Yaani huku mambo ni uchawi, yaani ushirikina kwa kwenda mbele mchungaji.
Yaani kwa mfano kwa
Yaani mambo ya ajabu ajabu yamejaa, vitu vya ajabu ajabu vimejaa hata sijui. Yaani mimi najilaumu wazazi wangu kuzaliwa katika kijiji hiki jamani. Yaani kama mtanisaidia kwa hilo, nitashukuru sana mchungaji.
lakini nilikwambia.
Mimi nafikiri kitu kimoja, ujue Mungu anafanyaga kitu kwa makusudi. Yaani umeona wazazi wako kuwepo mji huu, kuna kitu kinafanyika sasa. Umeona, inawezekana kuna watu watumishi wa Mungu wanaomba kwa ajili ya miji watu waokolewe. Umeona? Kwa hiyo inawezekana kwamba usilaumu wazazi. Umeona safari sasa watu watapata injili, watamjua Mungu, wataachana na ushirikina kwa sababu ya wewe.
Ni kweli kabisa. Yaani wewe utaonyesha maajabu huko yani.
Jamani, nitashukuru sana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba mimi nafikiri Mungu hajakosea.
Kwa hiyo huenda mimi naweza nikawa yani kama nuru ya kijiji yani.
Sawa, ya. Safi sana.
Bwana Nashukuru sana kwa kunishushia neema jamani.
Mungu yaani maadamu tu uzima, yaani omba Mungu tu.
Kwa kweli.
Na Mungu hakuna kitu ambacho kinashindikana katika mbele zake yani.
Yani.
Maana ana uwezo wa kila aina ndugu yangu yani.
Sasa wachungaji, mimi najua mmetoka mbali, mmechoka, lakini naye njaa zinawauma, sawa?
Si mbaya sana.
Sasa ngoja hapa tufanye mchakato hapa, niwatengee maji muoge nini ili tuendelee na huduma bwana. Maana kama nilivyowaambia, anayeumwa ni shemeji yenu mtarajia bwana. Kwa hiyo Ya leo tusije tukailaza, maana uweze ukajua bwana, na nyinyi kwa kuwa mmeshafika na vitu wameshaanza kukufanyieni, naweza kumfanyia vitu vibaya tukamkosa.
Basi.
Jamani, basi poa, mimi ngoja nifanye mchakato nini?
Amina bwana.
Nikachukua hata maji basi. Sawa? Haya bwana.
Basi kabadilishe nguo. Kabadilishe nguo.